Hamjambo tena. Happy New Year. Kwanza kabisa nitachukua nafasi hii kuwakaribisha hapa State House Mombasa. Nafikiria mumekuwa na wakati mzuri na tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia nafasi kufika hapa ili tuweze kusherehekea mwaka mpya pamoja. Wacha niseme Mungu amekuwa mwema kama vile rais wetu ametuambia, na pia mhubiri wetu wa leo na viongozi wote ambao wameweza kusimama siku ya leo. Mungu amekuwa mwema katika mwaka ambao unaelekea kuisha, mwaka wa 2022. Tumeuona mkono wa Bwana, na jambo ambalo nilikumbuka jioni ya leo wakati nilifika hapa, niliangalia mwaka wa 2022 na nikaona neema na utukufu wa Mungu. Na jambo ambalo Mungu alinikumbusha ni kwamba tusisahau mahali tumetoka. Kawaida ya binadamu, pengine unaweza kupata furaha unapoendelea mbele na usahau mahali Mungu amekutoa. Mimi ningependa kuwasihi Wakenya wote siku ya leo kwamba hata wakati tunaelekea mwaka wa 2023 tusisahau mahali Mungu ametutoa, na ujiulize ni nini ilikufanya ukafaulu hata kwa mahali umetoka. Na mimi jambo la muhimu ambaye najua kwamba Mungu ametuwezesha ni kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kumwamini yeye. Kwa hivyo tunapoelekea huu mwaka mpya, tusisahau mambo ya maombi, tusisahau mambo ya kumtegemea Mungu kwa kila hali na katika maisha yetu. Kwa hivyo Wakenya wote nawatakia mwaka mwema, mwaka wa fanaka, mwaka wa furaha, mwaka wa kuweza kufaulu kwa mambo yote ambaye tutafanya na Mungu atatutendea mema. Ningependa tu kumalizia nikisoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi 86 mstari wa 12. The Bible says, "I give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glorify your name forever." Kwa hivyo tuendelee na neno la shukrani and let's continue to glorify the Lord. I know that the Lord is going to help us to do great. God has blessed us with a president that is looking into the welfare of the Kenyans, as he has told us this evening. And I just want to request that let's continue to pray for the government. Let's continue to pray for all the leaders. And I know that as a nation, God is going to do us good. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face shine upon each of you Kenyans. And even as we continue to pray for the region, God bless you. We love you. God bless you.